Yako ya aina mbili. Kuna maono ambayo unakuwa umelala usingizi, unastuka, alafu unaanza kuona vitu. Na Mungu mara nyingi anaonyesha picha. Sijui kwa nini Mungu ameamua kutumia picha kuonyesha vitu vingi, kwa sababu picha inaongea maneno mengi. Kwa maono ni kitu ambacho unakuwa umelala na unaanza kuamka kabisa usingizini, ukaanza kuona vitu vinatokea katika maisha yako. Bwana Yesu aliona maono mara nne alipokuwa ametoka kwenye maji, baada ya kutiwa kwenye maji kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Alipoangalia mbinguni akaona mbingu zimefunguka. Alipotoka na Yohana pamoja na Petro walipoenda kule mlimani, akaona maono, akatokea Musa na Eliya. Bwana Yesu akaona maono. Kwa kuna namna ambayo Mungu ameruhusu kuona maono wakati akili zako zinafanya kazi. Aina ya pili ya maono, nisikilize kwa makini. Aina ya pili, unaweza kuwa umekaa sehemu likaja wazo zuri sana, na unajua hii ni mafunuo. Ulikuwa na kitu kinakusumbua, alafu ukapata majibu, nao ni maono. Maono kwa kilugha ya kawaida sema ni vision, ambayo mara nyingi inakuwa na mental faculty au ile akili ya kawaida mwanadamu inatumika. Ndoto akili yako haipo. Hiyo ndio tofauti kubwa. Kwa maono ndio maana nasema pasipo maono watu fanya nini? Potea. Na nikasema kama katika, niwaambie mabinti, nilikuwa naongea nao sehemu fulani, nikamwambia mwanaume yoyote unataka kuolewa naye, sifa ya kwanza ya mwanaume ni maono. Mwanaume ambaye hana maono ni kama binti mrembo ambaye hana brain, hana akili. Hawana tofauti. Kwa sababu Mungu amemuumba mwanaume kuwa kichwa, awe na maono kuhusu maisha ya mbele. Maono ni yale ambayo ni mipango Mungu anakupa kwa ajili ya mpango wake alionao juu yako. Unapokuwa umetulia, anaweza kuongea nawe kutumia akili zako na fahamu zako, akakwambia nenda hivi. Wala uhitaji kuona picha sijui ya miujiza, sijui unaweza kunena kwa lugha. Anaifungua tu akili yako. Kuna kitu nakiona sio cha kawaida, kinaanza kuelekeza kwenye njia ambayo ni sahihi. Kuna mambo yanaweza kuwa nakusumbua sana akili, lakini unashangaa kuna ufahamu unakuja ambao sio wa kawaida. Mungu anafungua. Njia nyingine anaweza kufanyia kama alivyofanyia Petro, akatokeza wanyama kama wanne watano. Petro akasema wanyama ni wanajisi. Lakini pia anaweza kuonyesha kwa namna nyingine. Mfano, kuna watu walishaona maono kuhusu kanisa, wakaona watu wanaanguka kutoka juu ya kanisa, wanaona gorofa kubwa. Kuna watu wanaona maono kwa namna hiyo, na wakiwa macho, sio wamelala. Lakini mwingine anaona maono amekaa chumbani. Nimesikia juzi mmoja ananiambia akamwona mtu, of course mama mkwe wake, mambo mengine nyumbani, anaingia ndani ya nyumba, anaenda kumkunja mtoto wake, anamuua. Kuna familia moja na matatizo magumu sana. Na alipoamka kweli akapigiwa simu na mama mkwe, anaambia nataka kuja kusalimia. Akaniambia mchungaji, sasa nafanyaje, nimruhusu au nisimruhusu? Sasa sikwambie nilimwambiaje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona maono ukiwa na akili timamu. Na Mungu anatamani uone maono kwa sababu, ngoja nikwambie kwa nini. Ngoja nikwambie kitu. Tunaongea habari za ndoto na maono kwenye Agano la Kale. Lakini Agano Jipya ni haki ya Mkristo. Labda tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Ili unielewe. Yaani kwenye kanisa bila maono na ndoto hakuna kanisa linalokwenda. Ukristo wetu ni bure bila maono na ndoto. Nguvu ya maisha yetu yanatokana na maono na ndoto. Na ndio maana ni muhimu sana kuweza kujua hilo somo kwa upana wake ili uweze kupona. Kwa sababu ukilielewa vizuri itakusaidia mambo mengi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17. Sikiza kwa makini. Natamani tukae kidogo dakika 2 3 ili uweze kuelewa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Maandiko yanasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Asema nani? Nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Sasa nasema ni wana kwa ajili ya watoto peke yake na binti. Nitakuonyesha vizuri. Twende chini kidogo. Anasema na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Sasa ukienda kwenye Biblia ya Kiyahudi ambayo nimetoka maneno ya Kigiriki, hii Biblia Agano Jipya lote ni Kigiriki, imeeleza vizuri, hakuna tofauti kubwa ya maono na ndoto. Kwa usije ukabaki unaanza kuhubiri wazee wanaota wanaona ndoto, huo ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya Biblia yetu iko. Kwa kuna utabiri. Utabiri maana yake ni kuona mambo yanayokuja mbele. Utabiri maana yake ni kuona mambo kabla hayajatokea. Sikiliza mstari unaofuata. Anasema hivi, nataka tukamilishe pale. Mstari wa 18 anasema, Naam, na siku zile nitaumwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa kila mtu amepewa namna ya kuweza kuona mlango wa mbele. Ngoja nikwambie kitu, kama huwezi kuona mbele, umekuja Dodoma, labda inawezekana usiwe hata Dodoma, umeenda sehemu sikutakia hata kuwepo, usipoteze. Wanasema hamna jambo baya duniani kama kufanya jambo ambalo hukutakiwa hata kulifanya kwa uzuri sana, haina maana. Abraham asingepata ndoto na maono katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tusingemwona Abraham kwenye sura ya 13 akiwa tajiri sana. Bwana Yesu alipokuwa na baba yake Yusufu ambaye ndiye alikuwa baba yake wa kumlea, kama asingeota ndoto usiku kwamba aondoke, Farao anataka kuua watoto, leo Yesu asingeleta ukombozi duniani. Lakini pia tunaona kwenye sehemu nyingi Mungu alipowaonya watu kwenye ndoto. Suleiman, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, asingeota ndoto asingepata hekima, na kama angekosa ndoto asingekuwa na ujasiri wa kwenda mbele. Kwa hiyo ndoto inakufanya uwe na ujasiri wa kujua hiki ninachokifanya niko pamoja na nani? Na Mungu. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba ndoto na maono ni urithi kama malango kwa ajili ya watoto wa Mungu, na hususan watoto wa Agano Jipya. Ukiwa Mkristo, Bwana Yesu wakati anaondoka kitabu cha Mathayo, Yohana sura ya 16 akasema, sitaacha yatima, nitawaletea msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Na hapa kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 anasema nitamwaga huyo Roho. Kitu kikubwa mtakachokiona, wengi mtaanza kuona maono, wengi mtaanza kuota ndoto. Natamani kuwa na kanisa la watu wenye maono, watu wenye ndoto, sio watu wabangaizaji. Ubangaizaji maana yake nini? Unajiendea upo kwa sababu hujui mwelekeo wa maisha yako. Unajiendea hujui hata unaenda wapi, hujui unatoka wapi, kwa sababu hujielewi. Lakini ukipata maono, ukipata ndoto, umemaliza. Miaka ya zamani sehemu hii ilitumika sana kwa ajili ya kupata wachumba, lakini sasa matapeli wakaingia. Ndio maana nimekuambia kuhusu ndoto, uwe makini sana nani anakutafsiria, kwa sababu nishaona mtu ambaye anaambia bwana, wewe Mungu amenionyesha ndio utakuwa mchumba wake, kumbe jamaa anamtaka mwanamke amuoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema, kwa anatumia gia ya Bwana, ndoa haitadumu hiyo. Muda sio mrefu ukweli utakapoonekana, kwisha habari yake. Kwa kuna mambo mengi yamejificha. Ndio maana sio kila mtu akumwambia ndoto yako. Chukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda mbali sana, nimeweka sawa kuhusu ndoto na maono, lakini zote ni njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu wake. Nataka sasa tuone baadhi ya mistari ya Biblia ambayo inaelezea kuhusu ndoto na maono, na baadaye tuangalie kwa nini umuhimu wa ndoto na maono, na baadaye tuende kwenye kuomba. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anasema, kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Nimekwambia 30% au theluthi ya Agano la Kale Mungu alikuwa anaongea kwa ndoto. Au unaona wakubwa sana, hata kina Yakobo, sio kwamba walimuona Mungu, sio kwamba walimuona malaika, sehemu chache sana, sehemu kubwa aliota ndoto. Ondoka Yakobo, nitakuwa pamoja nawe. Ondoka Abraham, nitakuwa pamoja nawe. Umemaliza. Mungu akisema nitakuwa pamoja nawe katika maamuzi yako, umemaliza. Huna haja tena kumuuliza mtu yeyote. Lakini pia kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10 anasema, tena ninanena na hao manabii, nami nimeongea maono kwa watumishi wa manabii, nimetumia mifano. Mungu anaongea na ndoto. Napenda tuangalie mfano mmoja mkubwa sana wa Israel. Israel maana yake ni Yakobo. Naomba uelewe. Yakobo ndo alibadilishwa jina na Mungu akaitwa Israel. Kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari ule wa 2 anasema, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku.
Akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa. Yakobo alikuwa amekuja kuchukuliwa na watoto wake kupelekwa Misri, hakujua. Lakini baada ya Mungu kuongea naye kwenye ndoto, akamwambia chukua mizigo tuondoke. Wakaanza safari. Mengi yamefichwa. Dunia hamna macho unaweza, ilikuwa milango isiyoonekana kwa macho. Lakini pia mtumishi wa Mungu Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 19, Mungu aliongea naye kwa sehemu kubwa kwa mafunuo ya ndoto. Nakumbuka Daniel alikuwa mfanyakazi wa serikali wakati huo, alikuwa kiongozi mkubwa. Abraham alikuwa mfanyabiashara, Yakobo alikuwa mkulima, Isaka alikuwa mkulima, Yakobo alikuwa mfanyabiashara na mkulima. Kwa Mungu anaongea na watu wa aina zote na njia anazotumia ni ndoto. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya shughuli yoyote, Mungu anapenda kuongea na wewe kupitia ndoto. Danieli 2:19 anasema, ndipo Danieli akajibu alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, maono. Anasema basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Ni mifano iko mingi. Tukianza kupitia kwenye Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Ufunuo wote ni ndoto, ni maono. Ufunuo, kitabu chote cha Ufunuo ni maono. Kwa Biblia imeanza na maono na ndoto au mpango wa Mungu, kitabu cha Mwanzo imemaliza na maono, ikielezea kuhusu tunakokwenda, kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa Biblia imeficha siri za ndoto na maono.